Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Ikiwa imepita ni muda mrefu zaidi bila ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kupata sapoti ile ambayo alikuwa akiipata mwanzo pale alipokuwa na mzazi mwenza bibie Zari the Boss Lady katika masuala yake mazima ya muziki, lakini kwa sasa naweza nikasema neema imeweza kumrudia tena kwa mara nyingine nguri huyu wa Bongo Flava na ambaye anafanya vyema kabisa katika gemu ya muziki. Na naweza nikakupa kwamba bwana Diamond Platnumz nyota yake kiukweli naweza nikasema nyota yake inazidi kung'ara siku hadi siku, na pia vile vile ameendelea kufanya vitu ambavyo kila moja vinaendelea kumchanganya kiukweli. Kama sisi mashabiki ambao tunafuatilia game ya muziki tunasema kwamba Diamond Platnumz anafanya vitu vilivyo poa, lakini pia vile vile anachanganya kutokana na kazi ambazo anaachia. Mimi naweza nikasema anaachia bombs. Lakini je, jiulize kwa wale ambao wanafanya nao kazi za muziki, lakini tunatambua kabisa kwamba kuna watu ambao wanapenda kufanya kazi za mashindano. Jiulize kwa upande wao inakuwaje, kwa sababu kama sisi tu watu wa nje tunaona Diamond anakimbiza, waliopo ndani bila shaka wanaliota joto la jua, kwa sababu Diamond Platnumz Simba au ngurumapo mcheza ni nani? Kwa siku ya jana naweza nikasema kwamba kulikuwa na tamasha lile la African Day Benefit Concert ambalo lilifanyika poa zaidi, lakini mtu mzima Diamond Platnumz akiwa ameua kuliko wasanii wote ambao waliweza kupiga tamasha lile. Shout out to you my brother Diamond Platnumz Simba kwa kile ambacho umekifanya. Kiukweli kila mmoja kimemwacha mdomo wazi, kwa sababu kila mmoja alifanyia show pale alipo, na hivyo basi ilikuwa ni jambo moja zuri zaidi, Diamond Platnumz akiwa amefanya ubunifu wa hali ya juu. Bwana, kama Simba kuna mtu ambaye aliweza kukupa idea ya kupiga show ile ulioifanya jana, moja kwa moja usiweze kuachana naye, kwa sababu huyo ni mbonge moja la mtu, pia vile vile ni mtu mmoja wa muhimu sana, kwa sababu madini aliyokupa jana, amini kabisa kwamba ni moja ya madini ambayo yamekuongezea credit kubwa zaidi katika muziki wako. Mpaka kila mmoja leo hii anazungumzia show ambayo umeipiga jana. Watu waliopo Marekani wanazungumzia show ya Diamond Platnumz, MTV Base wanazungumzia show ya mtu mzima Diamond Platnumz, ili hali kwamba kulikuwa na washindani wakubwa zaidi, watu kama Davido, Burna Boy na wasanii wengine wakubwa zaidi, lakini kwa nchini kwetu Tanzania alikuwepo Simba pamoja na bibie Nandy. Lakini naweza nikasema jambo kubwa zaidi, Mlimbwende hapa namzungumzia Zari the Boss Lady, alishindwa kujivumilia kabisa kwa show ambayo aliipiga jana mtu mzima Simba na hata kumpongeza. Amini kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya wawili hao, lakini kuna mambo mengine yanaendelea chini kwa chini, lakini mimi naweza nikasema kwamba swala la muda halijawahi kuchelewa hata siku moja. Tuendelee kusubiria muda endapo kila kitu kitakuja kuonekana, na kutokana na zile taarifa ambazo zinatoka ndani ya familia ya mtu mzima Diamond Platnumz kwamba wawili hao huenda wakawa wamerudiana, huenda zikawa ni za kweli, kwa sababu kila kitu ambacho anakifanya mtu mzima Diamond Platnumz kwa sasa, bibie Zari the Boss Lady, basi moja kwa moja ataweka mkono wake. Lazima asapoti kazi hizo ambazo anazifanya. Hivi juzi kati tumeona Zari aliweza kuposti ngoma hii ya karantini ambayo imefanya poa zaidi, imevuka mipaka ya Tanzania, imevuka duniani kote, inafanya poa zaidi. Hiyo ndiyo kazi ya bibie Zari the Boss Lady. Pale mwanaume ambapo anakwenda kutafuta msosi, basi lazima aamini kabisa kwamba mwanamke lazima yupo nyuma na yeye akiendelea kusapoti harakati ambazo anafanya mume wake. Tunatambua kwamba Diamond na Zari waliweza kupata watoto wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan, lakini kuna vitu ambavyo vilitokea katikati na wawili hao wakawa wameweka kikwazo fulani hivi. Kwa hivyo naweza nikasema walikuwa wanashindwa kufanya mazungumzo, pia vile vile hakukuwa na maelewano ambayo yangeweza kufanya penzi lao liweze kurudiana au kufanya poa kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini kwa sasa amini kabisa kwamba naweza nikasema kwamba wawili hao kuna kitu ambacho kinaendelea, licha ya kwamba mahusiano yao kwa sasa yapo ya kisiri zaidi. Mimi napenda sana kapo yao kwa sababu ni moja ya kapo ambayo ilikuwa inawashawishi vijana wengi zaidi, lakini pia vile vile ilikuwa ikitazamwa na watu wengi. Walikuwa wakifanya vitu vya msingi, lakini walikuwa wakifanya mambo ambayo yalikuwa na make sense katika jamii, na hawa watu ni watu wenye ushawishi mkubwa kabisa, kwa sababu mambo wanayoyafanya kila mmoja ana appreciate. Lakini show ya jana imeweza kumrudisha tena bibie Zari the Boss Lady na kuona kwamba Diamond Platnumz ni bonge moja la msanii, lakini pia vile vile ni mtu hatari kwenye game ya muziki. Hebu just imagine kwamba Diamond Platnumz anawekwa katika show moja na watu kama akina Davido na Burna Boy. Ubunifu alioutumia ni ubunifu mmoja wa hali ya hatari zaidi, ni mziki ambao yani Diamond Platnumz ameweka kitu ambacho kiukweli ni historia ambayo itakumbukwa siku Zote, kwa sababu ni bonge moja la idea ambayo ilifanyika. Post yake ipo hapa hapa ndani ya Matukio Online TV, unaweza ukaiangalia. Tulikwisha kukuletea na umeweza kuburudika nayo. Kiukweli Simba ameendelea kuonesha umahiri wake katika swala zima la muziki. Moja ya vitu ambavyo naweza nikakupa hata wewe mtazamaji, pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa swala zima la kila kitu unachokifanya unaambiwa lazima ufocus kwenye kile ambacho umekilenga. Diamond Platnumz amefocus kwenye kazi yake ya muziki, na kitu ambacho yeye anasema siku zote ni kwamba anatamani siku moja dunia nzima iweze kuzungumza Kiswahili, lakini kama watashindwa hilo, basi lazima waimbe mziki wetu wa Bongo Flava ambao unapigwa kwa lugha ya Kiswahili. Kiukweli ni bonge moja la kitu ambacho anaendelea kukifanya Simba, lakini support ambayo anaipata kutoka kwa bibie Zari the Boss Lady ambaye ni mzazi mwenza huyo aliyewazalia watoto wawili Tiffah pamoja na Nillan, ambaye pia vile vile ni kipenzi kikubwa kabisa cha Mama Dangote ambaye ni mama yake mzazi na Simba. Anaendelea kuonesha upendo wa hali ya juu kwa nguri huyo wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Mimi naweza nikasema kwamba mashabiki watakuwa wanafurahia sana kwa sababu Diamond Platnumz pamoja na bibi Zari the Boss Lady ni watu ambao wanafuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Kwa hivyo mashabiki wa Simba, mashabiki wa Zari watakuwa wamefurahi kinoma noma. Lakini Diamond Platnumz anaendelea kujizorea umaarufu mkubwa. Watu wa nchini Nigeria wanaendelea kupiga kelele na kusema kwamba kwa nini Diamond Platnumz asiweze kuchukua uraia wa nchini kwao Nigeria na akawa msanii wa nchi hiyo ya Nigeria, lakini mimi nasema hapana. Ni vyema mfanye vitu vyote, lakini tuachieni Diamond wetu aendelee kufanya kazi yake ya muziki ambayo anaendelea kuifanya siku hadi siku, na watu tunaendelea kuenjoy kwa kile ambacho anakifanya. Diamond Platnumz, shout out to you my brother kwa kile ambacho unaendelea kukifanya. Nini maoni yako? Unaweza ku drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa hivyo bado huja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Pia vile vile utapata taarifa zetu ndani ya masaa 24. Baki nasi, asante sana.